Saa zingine unafanya ngono na watu kadhaa, unaumia na clients wengine wanakudhulumu.
Msichana huyu hupata shilingi 50 za Kenya, sawa na takribani senti 40 za Marekani kwa kila mteja. Zinazobaki zote huenda kwa madamu wake. Imewachukua waandishi wetu wa pekuzi miezi kadhaa kuingia kwa siri katika biashara ya usafirishaji wa watoto wa kike kwa ngono katika mji wa Maai Mahiu huko nchini Kenya.
To mwana nĩ hana henagia na thwiti. Ĩĩ. No harĩa Maai Mahiu nĩ ũndũ wa marori maya rĩ, nĩ ĩkoragwo prostitution nĩ ta cash crop.
Madam anayeitwa Nyambura amemwamini mpelelezi wetu ambaye tunamuita Ana.
Hena 13, 14 kana nginya next month.
Karibu naye mpelelezi wetu mwingine tunayemuita Jen ameweza kujipenyeza na kujenga urafiki na mwanamke aitwaye Chepto.
Ingine unafanya tu kama ni ingine unafanya tu kama umejificha, kama umejificha.
Auja kamume.
Chepto anampeleka Jen katika chumba kimoja na kumwacha peke yake na wasichana wawili.
Na customer akikataa kutumia condom?
Kukuwa na ngono bila kinga, lazima nifanye. Nitafukuzwa kama sitafanya. Na sina mahali pa kuenda.
Haiwezekani kujua ni madamu wangapi wanaonyonya watoto hapa, licha ya kwamba kuuza ama kusafirisha mtoto chini ya miaka 18 kunaweza kusababisha kifungo cha maisha jela. Tuliwasilisha ushahidi wetu kwa polisi wa Kenya mwezi Machi. Wanasema wanawake na wasichana hao hawawezi kupatikana. Hadi leo hakuna aliyekamatwa.